Huyu hapa ni Paula katika muonekano mwingine kabisa tofauti na vile ambavyo tumemzoea na nywele nyeusi na kadhalika. Ikiwa juzi kati tu hapa pia aliweza kuposti picha nyingine akajiandika kwamba yeye ni nani? Gen Z mama, yani ni mama fulani hivi wa kijana kijana hivi. Yani unaweza usiseme sio mama, lakini ndio hivyo, mama wa mwaka 2000 ama mama wa 2000 wanasemaga hivyo. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, vile vile watu wengi wameendelea kuwa na shauku ya kutaka kumuona Paula katika muonekano huo ambao yuko nao mara baada ya kujifungua ama katika ulezi. Na unavyofahamu kwamba Paula amekuwa ni binti ambaye amekuwa akifuatiliwa tangu enzi na enzi hizo ambapo alianza kutumia mitandao ya kijamii. Of course mara ya kwanza tulikuwa tukimfahamu kupitia page za mama yake ambaye ni Kajala, lakini baadaye alipomaliza form 4 na kadhalika kaanza kurani mwenyewe Instagram page yake, akawa ni mtu wa photoshoot sana na kadhalika na kadhalika. Hata alivyoingia kwenye mahusiano na Rayvanny tulikuwa tunaona namna ambavyo alivyokuwa anajiposti na Rayvanny na kadhalika. Sasa watu wengi sana sasa hivi wanahitaji kucompare kati ya mahusiano yake na Rayvanny na mahusiano yake na Marioo. Ni yapi ambayo yanamng'arisha Paula? Ni yapi ambayo kweli kabisa yanampendezea Paula? Utaniambia kwenye upande wa comment vile vile hapo. Uniambie ni kapo ipi ambayo ulikuwa unaipenda sana, kapo ya Paula na Rayvanny ama kapo hii ya sasa ya Paula na Marioo. Licha ya kwamba watu wengi wanasema kwamba Marioo amepata kitu chema kwa sababu the way alivyokuwa akimfikiriaga Paula na tabia vile alivyokuwa vile ni tofauti na Paula alivyo sasa. Wengi wanamtafsiri kwa sasa Paula ni binti fulani hivi ambaye ni mpole. Yes, na akipenda amependa. Yaani ni mtu ambaye huwa ana utulivu fulani hivi hata wa kimahusiano na kadhalika. Kuna mengi sana ambayo ameyafunguka vile vile Paula na malengo mengi sana na Marioo. Yes, Paula na malengo mengi, mengi sana na Marioo, na sasa hivi wanaishi ni kama mke na mume. Ni kama ni bado tu haijahalalishwa kwamba ni wanandoa, lakini kuna namna wanaishi maisha kabisa ya unyumba ama ya mme na mke. The way walivyokuwa wanazungumza hapo. Hii ni siku za hivi karibuni kwenye listening part ya ile album yake Marioo ya Godson of course, ambayo imesheheni nyimbo kadha wa kadha mule ndani. Kwa hiyo kulikuwa na part ya kuzisikiliza zile nyimbo na tayari ameshaanza kuachia audio mbalimbali kutoka kwenye ile album. Muonekano wa Paula bana kwa siku hii, nilikausha kidogo kuona kwamba ili jambo limekaaje, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda waje wanazidi kudis ama wanazidi kuzungumzia muonekano wa Paula katika hizi picha ama katika nguo ambayo ameivaa siku ile. Na Marioo mwenyewe ametuambia kwamba Marioo, yani Paula tayari ameshabadilisha nguo mara 6. Yani katika hiyo nguo ambayo hapo umeiona ndo ametulia nayo ama ameivaa, tayari alishafanya machaguo mara 6. Na anakwambia Marioo kwamba mimi nilimpa karibia mwezi aweze kujipanga kwamba mimi tarehe fulani nitakuwa na hii issue. Kwa hiyo unavyofahamu mambo ya wanawake nini, kwa hiyo nikampa muda ama ile time ya kuanza kuarrange kuanzia kichwani kwamba atavaaje, ataonekanaje na vitu vingine kama hivyo, mpaka kuja kufikia hapo na mimi kukubali kwamba hebu vaa hivyo, ni shughuli imefanyika. Kwa hiyo huyu hapa ni Paula katika muonekano huu hapa ambao unamuona. Je, unampa max ngapi? Amependezaje na kadhalika. Lakini vipi kuhusiana na uso, ndo ambao watu wengi sana wameujadili. Nakumbuka kwenye interview yake ambayo imepita walikuwa wanazungumzia ujio wa hii listening party ama wa hii album. Paula alisema kwamba yeye sio mtu wa makeup, hapendelei sana makeup kwa sababu anajiamini kwamba yeye ni mzuri, na si kwamba hapaki makeup, huwa anapaka, lakini kuna namna fulani hivi ya kwamba yani ni kukiwa na ulazima kwenye event kama hizo za kutoka toka ndo hivyo. Sasa hapa amepiga makeup yake na nywele ndo hivyo, ameziweka kama za mdoli fulani hivi, na ndio muonekano wake wa siku hiyo. Watu wengi sana wamecomment hapa. Unaona watu wengi sana wamecomment kuhusiana na muonekano wa Paula wa hii siku. Kama huyu hapa amecomment akasema kumbe Rayvanny ndo alikuwa anafanya Paula aonekane kiruka njia na mama kiki na makiki zake. Love you Paula. Yani kwamba anasema kwamba Paula yani alivyokuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, Rayvanny ndo alikuwa anamfanya Paula aweze kutafsirika vibaya. Yani alikuwa anamchafua sana kwa sababu alikuwa anataka zile kiki na kadhalika. Kwa sababu laiti kama kweli angekuwa ni hivyo Paula na tabia hizo ama maisha fulani hivi, basi hata kwa Marioo pia tungekuwa tunasikia vitu hivyo. Lakini tangu Paula alivyokuwa kwenye mahusiano na Marioo nini ametulia. Hatusikii heka heka, hatusikii mambo gani na mambo gani, yani kuna utulivu fulani hivi. Ehe, lakini mwingine alicomment akasema alijichafua mwenyewe, kwa nini udate na mtu ambaye tayari amezaa na mtu mwingine wakati we bado ni binti mdogo? Unaona, kwa hizo ni comment. Lakini mwingine hapa alicomment akasema mdomo mkubwa sana wa Paula, yani kwamba Paula na mdomo mkubwa. Na kweli Paula yuko na lips fulani hivi kubwa kubwa kiasi kwamba akicheka unaona meno yote, lakini ndio kitu ambacho kinaendelea kutafsiri urembo wake. Huyu anasema beautiful, ila bila makeup ni mzuri kuliko hapo. Yani kwamba ni mzuri lakini Asipoweka makeup basi anaweza kuzidi uzuri zaidi ya hapo anavyoonekana. Huyu anasema kwamba anavyocheka kama anataka apige mswaki meno nje. Lakini mwingine alicomment akasema sema huyu dada ana chuma cha ana pua yani kubwa. Wengine wanaona lips, wengine wanaona pua. Lakini mwingine amecomment akasema Paula akipaka makeup sio mzuri sana kama asipopaka. Kwa hiyo kwa upande wake anaona kwamba Paula akiwa natural, yani hivi natural natural anakuwa cute zaidi kuliko akipaka haya makeup. Lakini mwingine hapa amecomment akasema kwamba kapendeza Mama Amara. Huyu anasema ni macho yangu au it's like makeup, rangi na mbano wa nywele ni silver. No, hapana kwa kweli. Wanasema Vani alitumwa kumsumbua huyo binti, katulie tuli kwa Marioo. Mungu awatunze jamani. Yani kwamba Rayvanny yeye mahusiano yake yalikuwa ni kumsumbua sumbua tu huyu binti, lakini sasa hivi yuko na Marioo, ni binti ambaye ameonekana yuko na utulivu. Huyu anasema kumbe Rayvanny ndo alikuwa anafanya ni kuchukie jamani, kumbe huyu mtulivu bana. Kwa hiyo watu wengi sana wameweza kumuona Paula ni mtu mtulivu kwa muda huu ama ni mpole. Yes, mtulivu na mpole mara baada ya kuwa na huyu Marioo, tofauti na alivyokuwa na Rayvanny. Kwa hiyo wengi sana wameweza kucomment hapa na kadhalika. Yes, lakini kuna hii hapa nyingine pia watu wengine wamecomment wakasema mimi naona Paula ni mzuri zaidi asipopaka makeup. Huyu anasema hajapendeza akiwa natural ndo anakuwa mcute. Mwingine akasema kwamba hiyo rangi hapana kwa kweli. Huyu anasema kwamba she is cute but the hairstyle nope, yani kwamba ni kwa mrembo lakini hiyo hairstyle ama design ya nywele hapana kwa kweli. Huyu anasema she's very beautiful girl, look her smile, I love her. Huyu anasema bila makeup ndo mzuri bana. Kwa hiyo na mwingine amecomment amesema kwamba kafanana na Chioma. Chioma ni mke wa Davido. Yes, kwa anasema kwamba amefanana. Mwingine amecomment akasema mzuri kupita wazuri, huyu ndio anasababisha niingie mtandaoni, bila yeye sijui ingekuwaje. Lakini mwingine amecomment akasema anapendeza zaidi akiwa natural, unaona. Lakini huyu amecomment akasema makeup zitamzeesha, aziache mapema iwezekanavyo. Kwa hizi ni baadhi tu ya comment na sijajua kwa ukizitazama hizi picha unazionaje kwamba aache makeup, lakini vipi kuhusiana na nguo? By the way, Paula amesema kwamba yuko tayari kumpatia Marioo watoto wengine. Ehe, si huyo Amara tu, bali yuko tayari kumpatia Marioo watoto wengine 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 kabisa. Kwa hiyo ni kama tayari yeye kwa Marioo anajiona tayari ameshafika, yani kwamba ni mwanamke mwanaume wake ambaye basi anaweza akamridhisha kwa namna yoyote ile, kwa sababu hivyo anakwambia natamani kupata watoto wengi na Omari, yani yuko tayari kuzaa mtoto mwingine. Lakini kumbuka juzi kati alituambia kwamba anahitaji kwanza ndoa alafu ndo asome, yani kwamba elimu ipo tu, lakini jambo analoliangalia sasa hivi ni yeye aweze kuolewa, atulie, atunze familia yake, afanye mambo yake, ndo arudi shuleni. Achilia komenti yako hapo, niambie kwa mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.